Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Habari wana barazani.
Msuli.
Atewe ni mwana barazani.
Tosha, endelea.
Sema tu nzuri.
Cha muhimu ni hiyo.
Wacha tu aseme vizuri. Habari wana barazani.
Msuli.
Oye please. Sema tu nzuri ndio.
Sema anko.
Nzuri.
Asante. Unajua anasikiza.
Anko.
Haya. Anasema kwamba
Hey.
my girlfriend wa miaka 2 aliniambia kwamba
Yes. Ai, wewe si mtoto mdogo sana. 2 years.
like I mean, yeah, like they updated for they have dated for 2 years.
Oh, hey. Mzito akaongezwa miaka 2.
No, they have dated for 2 years. Anasema kwamba my girlfriend wa miaka 2, kwamba they have dated for 2 years, aliniambia kwamba ana mimba.
Yes.
Mimi nikakubali. Akaniambia she's going home, alafu atarudi tuendelee.
After?
We ngoja. After 3 months amekuja lakini hana mimba.
Ai.
Nimemuuliza what happened, akasema she was not pregnant, alikuwa tu ananipima.
Oi.
Please help.
What?
Is this a woman I can trust?
Alikuwa na mimba?
My girl, ngoja. My girlfriend wa miaka 2 amedate dem kwa miaka 2. Udem akaja akamwambia kwamba ana mimba. Chali akamwambia ni sawa, watakuza na kulea mtoto. Akaenda kwao after 3 months, baada ya miezi 3 amerudi hana mimba. Kumuuliza what happened, akasema kwamba hakuwa na mimba, alikuwa ananipima. Please help, please help. Is this a lady I can trust?
No.
Anampima na kitu kaa hiyo. Alafu amerudi ana mimba.
Amerudi hana mimba, amesema yeye alikuwa tu nakupima, which is very ajue kama atakuwa responsible husband, I want to believe so, which is very much okay.
Anampima alafu
I don't have a problem with that. Kama dada alikuwa hana mimba, alikuwa tu anakupima, hataki kujua kwamba utaweza kuwajibika. Je, nikikwambia kwamba nina mimba, will you take responsibility? One or two? Nikijifungua nipate huyu mtoto, are you willing to take care of our kid?
Now swali ni
So huyu mwanamume asibabaike, anasema ati
si angempima na akae hapo. Kwa nini anampima alafu anatoka anaenda kwao?
lazima umake your situation iwe nzito ndio ajue vizuri.
So hawezi kuwa alitoa.
Hapana, hajasema kama alitoa ama nini, alikuwa tu anampima. And ladies do that, which is okay.
Like no.
Kama ni kunipima, mi wacha nikwambie. Hakuna vipimo kama hizo.
What?
Sitapimwa.
Kwa nini?
Kuna ratili za kupimwa.
Hapana, unataka ujue kama huyu mtu ni responsible ama ni mwanamume ambaye ukimwambia uko na mimba atafanyaje, haswa ukijua kwamba
Si
Melody.
unashiriki bila kinga.
huyo si mwanamke, unanipima miaka 2 tumekaa na wewe, hiyo tayari ni kipimo ya kutosha.
Yes. Hiyo miaka 2 haujazaa?
But my question is, haina shida. Alikuwa anataka kujua kama huyu jamaa is responsible na pengine akipata mimba atamkubali, sio?
Yes.
Lakini mbona aende kwao akamaliza miezi?
3. Miezi 3 alafu akarudi.
There's something missing.
There is nothing missing.
Yes. Kuna
There is nothing missing. There is nothing missing.
Hapo kuna kakitu.
Nimesema sitapimwa.
Wacha nikwambie, huyu dem alitaka kujua kwamba huyu bwana atawajibika.
Ati nakupima.
So the idea kwamba alienda nyumbani, maybe it was about time she wanted to visit home. Lakini sasa huyu mwanamume asichukue kisababu ati is it a woman I can trust. Wewe na umekaa naye miaka 2, you already know if this is a person to trust or not.
Nakupima. Anarudi hapa nyenyenyenye kupima.
Yeah. It's okay.
Akitaka vizuri arudi amebeba mtoto.
Sipimwi. Ne.
Ai?
Bila mtoto
Mwambie sasa.
Ha?
Afanye
arudi na mtoto hivi.
Alikuwa anataka kujua kama mwanamume ni wa kuwajibika,
Haya.
2 years.
ikizingatiwa kwamba ni wazi wamekuwa wakishiriki bila kinga. So it's okay.
2 years hakuona nikiwajibika.
No, kuna kuwajibika. Wakati mtoto anazaliwa mtu anabadilikaga, ni tofauti sana na relationship ya kawaida.
Kwa na
Wakati mtoto anaingilia katika mahusiano, mambo mengi sana hubadilika, na hapo ndo unajua true colors za mwanamume ama za mama mtoto.
Melody.
sasa
Ngoja Mwala. Unajua Melody ongea mingi lakini ya kutuchanganya. Unajua nishamgundua. Huwa anaongea mambo mengi kutuchanganya.
Anaongea ni kama story ni yake.
Tuende kwenye line ya simu 0722
Anatuchanganya. Anatuchanganya tu kutupoteza.
Ni kama
20073.
ni yeye.
No, it's the truth.
Kutupotea. But Melody, I'm asking. Sasa wewe just sahau kwamba wewe ni mtetezi wa hawa kina dada.
It's the truth. Si mtetezi, ni hali halisi.
It is not making sense, Melody.
Usitetee wewe, jiambie.
Ina make sense.
It is not making sense.
Ina make sense.
No, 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 no.
Sometimes you will push your man to the limits umjue.
Fanya hivi.
Sometimes you will push your man to the extreme limits ujue ni mwanamume wa aina gani. It happens.
Usikuje hapo kwa kutetea, kaa ni kama tunajadiliana.
Sitetei, nasema ukweli. Ndio tunajadiliana.
Tunataka kusaidiana. Hapa unapoteza huyu mwanadada.
Hapo ndo tunataka. Simpotezi mwanamume. Huyu mwanamume asiwe na wasiwasi wala asiogope ati is this a woman to trust or not. This is a woman to trust. What you need to do is kumuonyesha kwamba ndio sasa juu nilikuwa nimekuonyesha kwamba niko tayari kuzaa, basi sasa tuzae.
Huyo kama hiyo miaka 2 wamekaa na yeye na hakumjaribu na hiyo miaka 2 ya bila mimba, huyo si mwanamke.
What I'm telling you is, kwa hiyo miaka 2 tulikuwa tuna date.
Akwende kabisa.
Kwani mtu wa miezi 2 tayari nitakwambia nina mimba? Umeanza tu kudate miezi 2 3 tayari unamwambia mtu una mimba?
Wacha arudi. Arudi kwao aende akae akitoseka.
Tuchukue simu.
07.